Hapa Kijitonyama tumekutana na shabiki wa Azam FC Omari Mashairi, Lukman Mashairi.
Lukmani Mashairi. Lukmani Mashairi.
Kwa hiyo tunafumua mashairi, kwa tuna Lukman Mashairi. Kwa tupigie shairi moja hapo takatifu.
E bwana da, kwanza mchezo ulikuwa mzuri kusema kweli, tunamshukuru Mungu kwa hichi tulichopata, ingawa Simba kwao ni kama ushindi, kwa sababu si umeona jinsi wanavyoshangilia. Kupata pointi moja sasa hivi ukicheza na Azam sio jambo dogo, ufanye kazi kubwa kwelikweli. Tumesikitika sana, ila haya ndo matokeo. Tutajipanga vyema sana kwa michezo ifuatayo. Tulikuwa vizuri sana ila bahati ilikuwa kwao. We winning together and we losing together. Mpira una matokeo matatu, haya tumeyapokea. Hongera kwao wenzetu, pointi mbili kuchukua. Bahati haikuwa kwetu kwa hichi kilichotokea. We winning together and we losing together. Tukishinda sasa tumeshinda wote, tukidraw sasa tumedraw wote, tukifungwa sasa tumefungwa wote. Hakuna kusaliti chama mpaka dakika ya mwisho. Mbio za ubingwa bado na imani inshallah Azam, mbio za ubingwa bado tuna nafasi hiyo, kwa sababu ukiangalia ambaye tunafukuziana naye ndo huyu tumetoa naye sare. Umeona Yanga mwenyewe ndo hivyo sasa hivi anashinda tu, anasuasua, hayuko vizuri sana. Kwa hiyo lolote lile linaweza kutokea. Mimi binafsi naamini Azam msimu huu kusema ukweli tulijipanga kweli kweli. Toka mechi ya kwanza mzunguko wa kwanza mpaka leo hii tumecheza na Simba, tumeonyesha utofauti mkubwa kweli kulinganisha na timu zingine. Watu walikuwa wanasema kwamba Azam akikutana na Simba au Yanga ndo anakaza, akikutana na timu zingine ashindi au anakuwa anashinda lakini kwa tabu si na nini, lakini watu wameona tumewapa 5-5 watu nyingi. Kwa hiyo mchezo unaofuata dhidi ya Geita Gold, bwana, cha kuwaambia tu kwamba ukikutana na Azamu yani kazi unayo, pira iliza tamtam sisi mwendo wa mabao, fundi Bangala mtaalamu Feitoto babalao, Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani. Prince Mpumelelo Dube umemwona?
Nimemuona. Ana kama anawazoea hivi.
Yani tofauti zao kati ya Simba na Dube wazimalize, kwa sababu kinachoendelea ni kibaya zaidi, kwa sababu leo Dube alikuwa anataka apige hat-trick leo, si umeona?
Sasa imekuwaje? Imekuwa
Ndio hivyo tu isivyokuwa bahati. Huyu Dube ni hatari, sijapata kuona, anafunga sana magoli hata adake onana. Hapa ndo na tafakari, situmpeleke Barcelona. Si umeona leo Dube? Dube hata adake nani? Dube atakufunga.
dakika za mwishoni kama mlikuwa mmeelemewa hivi.
Ndio maana nakwambiaje, hapana, hawajatuelemea. Basi ni mistake tu ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinatokea na wanapata nafasi wanashambulia. Kusema kweli, ukifungwa bao la dakika za mwisho inauma. Sasa tumeumia sana, lakini inshallah tutajipanga kwa mechi zijazo. Tuna mechi, ukiangalia mwezi huu wa pili tuna mechi nyingi na bado ligi ni ngumu, kwa sababu ukiangalia katika mwezi huu wa pili tuna Singida, tuna Geita, tuna mechi ya FA. Kwa hiyo inshallah wachezaji wetu wasivunjike moyo, pamoja na benchi la ufundi tujipange zaidi kwa mechi zinazofuata. Tunarudi nyumbani kujipanga, inshallah naamini tutashinda.
Una wapi Azam yako? Kwa sababu leo watu walikuwa na maua kwamba ina watu, ina watu.
Naam. Azamu ina watu. Kwani wasimuona? Azamu ina watu. Yaani anatoka Jibril Sila anaingia Kipre Junior. Anatoka yani hapo kuna Bangala, kuna Akaminko, nyuma kule bado kuna watu sasa hivi majeruhi wakina Sebo nani. Kwa hiyo tuna kikosi kipana sana sana. Ukiangalia hapo ndugu yangu hajacheza Idinado, umeona. Kwa hiyo Azam msimu huu tuna kikosi kipana. Golikipa tumepata.
Golikipa anajua
Tumepata. Si umemuona? Anajua vibaya kweli kweli.
anadaka hadi upepo.
Mpaka shida za watu. Nikimpala kinsundanini anadaka bala, kiboko ya wapinzani langoni ye hakika. Shida za watu jamani, huyu mwamba ananyaka. Muite tiba Muhammad Mustafa kutwa. Ni kipa mmoja ambaye Ni mtulivu sana, ana utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo lile tatizo letu ambalo tulikuwa nalo la muda mrefu, kwa sababu toka aondoke Manula tumepitia misukosuko mingi sana kupata golikipa mzuri.
Lakini bado yupo.
Kwa hiyo sasa hivi tumepata golikipa mzuri zaidi. Kwa hiyo nawashukuru viongozi wetu kwa kutuletea kipa kabisa hili la dunia. Kwa hiyo na imani msimu huu Azam tuna jambo letu.
Dirisha dogo mmesajili wakina Cannavaro na tumemuona leo hapa kwa mara ya kwanza anauwasha. Golikipa pia ni ingizo la dirisha dogo. Unadhani dirisha dogo limewalipa nyinyi Azam kuonesha yale makali yenu?
Naam, limetulipa kwa sababu simuona golikipa alivyotulia. Golikipa ametulia kweli kweli, ukimwangalia Franklin Navarro, striker la Colombia hilo ni striker la Colombia, mtaalamu wa mabao. Huyu mwamba amini ya makipa kazi wanayo, yani kwa kutupia ni mtupu Falcao. Muite Franklin Radamel ukipenda Falcao. Ameingia leo, tachi zake kusema kweli ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo umeona beki yule tuliosajili. Kwa hiyo ukiangalia sajili zote ambazo tumezisajili wote wamecheza na wameperform kwa kiwango cha juu zaidi. Kwa hiyo tutajipanga zaidi kwa mechi zinazofuata inshallah, na imani ubingwa utatua Chamazi msimu.
Unawaambia nini mashabiki wenzako wa Azam ambao sio kama wewe?
Naam.
Yaani wapo tu lakini akitoka ndo anasepa hivi.
Kusema ukweli, mashabiki wenzangu wa Azam tusijifiche. Tujitokeze kwa wingi, tusiogope uto na makolo. Hapana, sisi sasa hivi tuna timu nzuri zaidi. Kama ulikuwa unajificha kipindi cha nyuma, sasa kwa nini ujifiche sasa hivi? Una Prince Dube, una Faisal Salum, una Yannick Bangala Litombo, una Jibril Sila, una Kipre Junior. Kwa nini ujifiche? Kwa hiyo mashabiki wenzangu wa Azam, nachowaambia leo tumepoteza pointi 2, haikuwa bahati yetu. Tulikuwa tunastahili kabisa kupata pointi 3. Kwa hiyo mashabiki wenzangu wa Azam, kusema ukweli, wasikate tamaa wala wasikatie tamaa, timu yetu bado ipo vizuri zaidi. Tuzidi kujitokeza kwa wingi kwenye michezo inayofuata inshallah tunarudi Chamazi hapa, tutajipanga vizuri.
Kuna mechi ambayo inafuata mbele yenu na mechi hii mmetoka kupoteza hapa, lakini kwenu bado mna kibarua kizito sana.
Naam. Naam. Kibarua kizito kusema ukweli tunacho, kwa sababu ukiangalia ratiba zimebana. Hapa tuna mechi inayofuata, tuko Chamazi. Naamini inshallah tunashinda hiyo mechi. Ngoja niangalie vizuri tunacheza na nani, maana hapa kupata hii sare mpaka ishanivuruga. Anayefuatia hapa ni nani?
Mshavurugwa.
Ishanivuruga. Ngoja niangalie hapa tunayefuatia.
Mbona mapema sana?
E bwana, naam, niko sahihi kabisa, kumbe tunacheza na Geita Gold. Salamu zifike kwamba Azam msimu huu tuna jambo letu na tutanii. Kwa hiyo Simba leo da, Simba tuliwaonea macho hatukuonea huruma, walichokutana nacho wenyewe wamepata homa, wamenusulika kichampo, Azamu hii ni noma. Kwa hiyo inshallah tutajipanga kwa mechi zijazo inshallah.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.